Mheshimiwa Zuberi Hamis kapata kura 36 sawa na asilimia 6.2. Mheshimiwa Ibrahim Haruna Lipumba kapata kura 516 sawa haki sawa na asilimia 88.9. Hivyo basi, kwa mujibu wa kanuni hii na kwa mujibu wa mamlaka mlionipa, natamka rasmi kwamba mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa CUF Taifa ni Mheshimiwa Ibrahim Haruna Lipumba. Waheshimiwa, haki, tukae, tutaserebuka, tukae kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, sasa ukumbi ni wako na bado tuna nafasi za wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, ndio sasa tutakaoendelea na uchaguzi. Sasa tunaomba utuongoze. Sawa, samahani. Mwenyekiti ananiambia nimpe nafasi mwenyekiti aliongoza kikao ili atoe shukrani, kisha atajiuzulu nafasi yake. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni hii anatakiwa pia mmoja kati ya washindwa, hakuna alioshindwa hapa, kilichoshinda ni chama. Mmoja wa washindwa naye tumpe nafasi atoe shukrani kwa niaba ya wenzake wote. Sasa tukimaliza mwenyekiti, manake tayari tuwe tumemchagua mmoja kati ya wale, na nadhani tumpe Mheshimiwa Baruani. Nadhani mwenyekiti, kama unaona inafaa, basi Mheshimiwa Baruani awe kwa niaba ya wenzake wote. Na ningeomba kabla ya kumuondoa makamu mwenyekiti, basi tuanze na Mheshimiwa Baruani. Mheshimiwa Baruani.
Haki! Haki kwa nani? Na wale wasiopenda haki, mwalimu wao nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu CUF Taifa, mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wale ambao kura zao hazikutosha. Hatusemi kwamba walioshindwa, kura hazikutosha. Hivyo kwa niaba yao tunatoa shukrani kubwa kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kwa ushirikiano waliotupa, kwa kutupa kura nyingi kabisa ambazo hazikutosha kutufanya tutangazwe kuwa washindi. Lakini tunaahidi kwamba hii ni changamoto ya pamoja, tutashirikiana pamoja na makamu mwenyekiti kuhakikisha kabisa kwamba tunasukuma mbele gurudumu letu la kuifanya CUF isonge mbele katika harakati zake za kisiasa ndani ya taifa letu. Kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawatakia kila la heri wajumbe wa mkutano mkuu, waendelee na chaguzi zingine. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Baruani. Mheshimiwa Baruani. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao sasa ni zamu yako.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwanza nawashukuru sana kwa fursa mlionipa ambayo kwangu mimi ni dalili njema sana kwa miaka ijayo. Nimepata moyo sana kwamba kumbe naweza. Ipo siku nitakuja kukiongoza chama hichi bora kabisa Tanzania. Naanza kuweka malengo ya kuja kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF miaka ijayo, kwa sababu nimegundua CUF raha yake wewe uwe msikivu tu, kazi inakuwa nyepesi. Mimi pale nilikuwa napata ushauri, fanya hichi, pita hapa, ingia hapa, kazi ikawa nyepesi. Kwa kweli CUF ni chama kitamu mno. Ndugu zangu, kwanza mimi niwapongezeni kwa kazi tuliyofanya kwa pamoja. Imekuwa kazi nzuri na tumepata matokeo bora, matokeo ambayo hayana malalamiko. Hili ni jambo jema. Kwa hivyo, kwa wakati huu mimi narudisha nafasi kwa mwenyekiti aliyerudi madarakani, mwenyekiti wetu mpya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, ili sasa aendeleze taratibu zinazofuatia za kuchagua viongozi wengineo. Na sasa hivi mimi narudi katika nafasi yangu nikiwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Tabora Manispaa. Asanteni sana.
Haya.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Wanaume, wanawake, mbwegese, kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, bado tuna kazi kubwa. Kwa hiyo kwa ufupi sana, tawaomba makamu wenye viti kwa dakika mbili, kwa sababu tuna kazi ya kuendelea na baraza kuu, waweze kusema neno fupi la shukurani. Abasi kama alivyozungumza ni mwanafunzi wangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maftaha ni kijana wangu, aligombea udiwani kata ya Mtwara Manispaa wakati mimi nagombea urais, na sasa ni mbunge wetu. Hawa ni vijana wangu. Kwa hiyo sina wasiwasi, nitafanya nao kazi vizuri. Lakini kwa kweli vijana wangu, naposema dakika mbili za shukurani, najua una mambo mengi ya kushukuru. Maana yake kama ungeulizwa juzi Abasi kuwa utakuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki, nadhani ulikuwa huna ndoto hiyo. Lakini leo wajumbe wa mkutano mkuu wamekudhihirishia hivyo. Maftaha, kama ungeulizwa utakuwa makamu mwenyekiti, kwa sababu wala nafasi hiyo haikuwepo, leo hii umekuwa makamu mwenyekiti. Lakini moja, hawa ndio wametuchagua sote, na hawa ndio mabosi wetu, sisi ni watumishi wao. Kwa hiyo nawaita muweze kutoa neno la nasaha ili tuweze kuendelea, alau kwa jioni hii tupate wajumbe wa baraza kuu kutoka Zanzibar. Kwa hiyo karibu Abasi, utoe neno la shukurani, alafu aje Maftaha, alafu tuendelee na uchaguzi wa wajumbe wa baraza kuu.